Amani, furaha. Tumshangilie kwanza Yesu Kristo. Kila mara nikalaka niko nanielezea ya kama mbele ya kwanza mafundisho ya leo tunapashwa kukumbuka kwanza Injili ya Jumaja. Mtumishi wa Bwana atatukanwa, mtumishi wa Bwana watamucheka, chakula atamfanya hivi na hivi. Sababu msomo la kwanza asema mtumishi wa Bwana wanampiga machafu, anajua na lichamfu ingine kwani anamege. Mtumishi wa Bwana wakati anaanza kutafuta kumukata mandevu, anapeleka tu panga yake vyote vilivyomfanya iko naangalia na isomo inasema nini? Wakati matumaini kwa Yesu inapita, kama unamtumainia Yesu na roho yako yote na akili yako yote na mawazo yako yote, ni ngulo utaangalia ya kama huyu mtumishi wanasema msomo la kwanza ni mtumishi ule aliyosha kukomprendre ya kama matumaini kwa Mungu ni kusema kila mmoja kati yetu anaweza kuwa na mahangaiko fulani wala fulani, mais juu kumtumainia Mungu, ile mahangaiko unapaswa kuprendre kama iko na mwisho. Njoo mtumishi wa kwanza, msomo la kwanza wanasema atadharabiwa, lakini alikuwa na ile matumaini kusema ile mahangaiko yako, ile matatizo yako, ile maisha unaishi kama iko ya mahangaiko wala mateso, kwa sûr et certain ya kama Yesu iko na mwisho, haitaendelea hata mara moja, sababu uko na matumaini kwa Yesu. Tukule tunaangaliaka mtu anaweza kuhangaika, kuteswa, lakini wakati anaweka matumaini kwa Yesu atakuwa na hiyo wanaita regard de sérénité. Donc regard de sérénité kusema iko naangalia vile na anasema mimi natumainia Yesu na hawezi kurudisha kisasi, kulipisha kisasi. Maana yake hii somo la kwanza linatukumbusha ya kama mtumishi wa Bwana huyo unasema Mungu alipasha kujua namna gani Mungu mwenyewe Deutéronome chapitre 32 verset 35 alisemaka: "À moi la vengeance, à moi la rétribution." Maana yake tunapaswa kumwachia Mungu yale yote. Tunaweza kuishi kama magumu, sababu yeye anakuwa vilevile na neno la mwisho moja. Ni kule huyu mtumishi wa somo la kwanza anaendelea tena kutuangazia na kusema wale wote bantu wanakuya tu na ile roho ya kusema Mungu njo kimbilio langu, Mungu njo nguvu yangu, Mungu njo uwezo wangu. Ile inakuwa njia ya ushindi habari. Kama wewe mu maisha yako unajua kama Mungu ndio nguvu yako, Mungu ndio ushindi wako, Mungu ndio nguvu lako, Mungu ndio uwezo wako, wewe sema uko na victoire mu mambo yako yote, sababu yeye Mungu ule anambakilia fidèle, Dieu ne déçoit jamais.
Amen.
Kama unamwakilia mwaminifu, ni kule tunashikia msomo la kwanza mwisho, ule mtumishi anasema na Yesu Kristo na Mungu najua kama shitatiwa haya hata. Na mfrançais iko bien, je sais, je ne serai pas confondu parce que Mungu anakuwa uwezo, anakuwa ushindi na anakuwa nguvu yetu mambo yetu yote. Kumbile maneno tunakuwa kila mara nashikia na kusema mwenye kumtumainia Mungu, mwenye kumkimbilia Mungu hataonaka haya hata mara moja yake. Tupite kusomo la pili. Somo la pili natuangazia ndani ya maisha hii. Paulo anasema ya kama Yesu alikuwa mroho. Unaona roho, kama nasema roho, roho ya Mungu, maanake ni Mungu. Mais Jésus a fait une concession inimaginable. Vile vingi hatuwezi kuwazia hata. Anaacha Mungu, anatoka kwanza mwile roho, anapenda kushuka kutoka mwile roho ya Mungu, kisha anajishusha, na kisha kujishusha Mungu anampandisha. Amen, amen.
Amen.